Bana, mzee wa kibuyu lakini hayuko peke yake, yuko na mtaalamu hapa, amekuja amebeba kuku kamvalisha nguo nyekundu. Sasa sijui inaashiria nini, hebu tuwasikilize tujue wanasemaje. Mzee wa kibuyu, heshima yako.
Asante sana mtangazaji, kwema tu, mambo poa.
Kwema? Mambo anasema, wanasemaje huko?
Kwanza humu kwenye kibuyu, kwanza kwa jina naitwa Abdalla Hamisi, natokea Maswa, kijiji cha Sangamalugesha, Shinyanga hiyo, Simiyu.
Shinyanga hiyo. Simiyu sasa.
Leo nina siku tatu niko hapa. Na siku tatu niko hapa.
Tabora.
Niko Tabora.
Unafanya nini siku zote hizi?
Nimekuja kumaliza game. Na game nimeshamaliza, Tabora nachinjwa goli 3.
3-0 au 3-1?
3-0.
Ndio wanavyosema kwenye kibuyu.
Kwenye kibuyu ndio amesema Kalmanzila, nimemuuliza akasema bwana huyu ni 3-0 chomoki.
Kalumanzila ndo nani?
Yu si unamwona Kalmanzila huyu hapa.
Yuko humo ndani.
Yuko mundani Kalmanzila.
Sasa anaongeaje? Mbona kibuyu ni kidogo?
Wewe kidogo, lakini mimi najua kamati yangu ya ufundi imeshanimaliza.
Kamati ya ufundi.
Kamati ya ufundi. Tuko na mwenzangu Jogoo.
Kwa hiyo kutoka Maswa na hichi kimkoba nimeona kina logo za Simba hapa. Hichi kimkoba nacho umebeba nini?
Kamati ndogo ya ufundi, kuna vitu vinaitwa document corporation.
Visitoke sasa, usivitoe.
Nitoe nisitoe? Nisitoe. Naweza katoa kaleta balai.
Sasa kwa hiyo unaniambia kwamba mechi imeisha, anakufa goli 3 Tabora.
Mechi imemalizika, tunamaliza mpira unakwisha, tunarudi kileleni sisi. Kila anayekuja tunasema pointi zetu tatu muhimu.
Ndio tunarudi pale pale.
Anazo. Tunarudi pale pale.
Tunarudi pale pale
Ubaya ubwela aishi mpaka aishi, ndio kauli mbiu yetu.
Ndio kauli mbiu yenu.
Ndio kauli yetu mbiu.
Bwana, jana mtani wenu umeona alichokifanya?
Jana amempiga kibonde, Kagera si kibonde. Au wote kibonde, sisi tukampiga 4.
Nini?
Amepiga maiti mzee.
Unapiga bomu mochwali.
Bomu mocho.
Mochwali unapiga bomu, unategemea nini kitakachofanyika?
Si unaua?
Inategemea hata friji inasambaratika, ndio kilichofanyika. Toka zamani wameshakufa. Kwa hiyo bwana, wala usio na wasiwasi kabisa. Sisi bwana, ushindi leo upo kabisa. Kibuyu kama Nzila anasema kwamba kibuyu
Kumbe kuna moto.
nizime, tulie, usiwake utawalibu mambo yangu. Dakika 90 subiri, nilikuwa nakuonyesha tu hiyo.
Sasa wanasema bwana, kwa nini msicheze mechi uwanjani mnatumia hadi hivi vibuyu?
Ndio kamati ya ufundi. Kamati ya ufundi inaanzia nje mpaka ndani, ndio taalamu.
Mtaalamu wenyewe. Na mtaalamu mwenyewe ndio wewe.
Na mtaalamu mwenyewe ndio mimi.
Kalumanzila anasemaje basi?
Kalmanzila anasema hawa ni goli 3 wachomoki. Tabora hao. Msemaji wao amesema sana maneno, wamepewa milioni 50, watawapa pressure bure, watakufa vijana.
Milioni 50 nyingi mzee wangu.
Nyingi, lakini hawawezi. Vijana wetu ni wadogo, umri wa miaka 18 mpaka 25. Wanakimbia kama standard gauge kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam saa 1 na dakika 40.
Kama SGR.
Kama SGR hiyo.
Bwana we. Tabora wanasema kwamba wao bwana kazi yao ni kupiga wakubwa tu. Wamewapiga Yanga, wakawapiga Azam, wanasema sasa zamu yako, na wanasema umejileta machinjioni.
Wanawapiga wakubwa kutokana na wamesajili watu wenye umri mkubwa. Ndio maana wanapigwa kina Aziz Ki miaka 40, kina Chama miaka 60, sisi watoto miaka 25.
Chama na miaka mingapi?
Miaka 60.
Chama na miaka 60.
Miaka 60. Aziz Ki 58.
Kwa hiyo wale unataka kuniambia kwamba wale ni
Sasa wanakutana mimi hao wadogo dakika 5 watakimbizwa mchaka mchaka, wataona wao jasho lenyewe. Watabidi wanamwambia refa tunaomba water break. Kabla dakika 5 watamwambia refa tunaomba water break. Tukanywe maji tumechemsha. Tabora hao wako nyumbani leo tunalamba asali tu.
wako nyumbani.
Wanasema nyuki hakumbatiwi, lakini sisi tunamkumbatia nyuki leo anakufa.
Sasa huko salamu za Maswa sasa kutokea mkoani Simiyu, wanasemaje watu wa Simiyu?
Watu wa Simiyu wote mliniunga mkono. Mzee wa Kibuyu ametoka Simiyu, ametoka Maswa, ametoka Sangamalugesha. Nimewakilisha. Nimetoka mkoa wa Simiyu, wilaya ya Maswa, kijiji cha Sangamalugesha, kata ya Sangamalugesha. Ukisikia kule Gamboshi, sisi usafiri wetu ni fisi.
Gambosh.
Gamboshi tunatembea na fisi, hatununui gari.
Wewe umekuja na fisi.
Fisi unakaa kwenye fisi na kupaisha.
Wewe umekuja na fisi.
Tayari kabisa nimekuja na fisi.
Umepaki wapi?
Hawezi kujua la kupakiwa hiyo. Fisi imekuja inanisubiri nimalize mechi saa 12 na kuisha saa 1 nalala nyumbani kwangu. Kilomita 360 saa 1.
Lakini saa moja. Fisi.
Fisi hiyo.
Bwana mzee wa kibuyu wewe bwana, mzee wa kibuyu huyu anatupiga fix bila shaka.
Asanteni sana.
Mtazamaji wa Bwigane TV utatuambia kwamba hichi anachokizungumza mzee wa kibuyu ni cha ukweli au anatupiga maneno. Lakini pia wasalimie sasa watu wa Maswa, lakini pia wana Simba ambao wapo hapa.
Wana Simba wote, ubaya ubwela. Aishi mpaka ishe kauli mbiu yetu. Piga kelele! Ubaya ubwela.
Wana Simba. Sawa, sawa bana.
Wana Simba hao.
Sawa, asante sana.
Haya, asante sana.